Yes, bana, mara baada ya kuweza kupata international collab kutoka kwa Harmonize, Bob Shmurda, lakini pia Bien kutokea Kenya. Bwana Harmonize ameweza kutubless huu mwaka kwa best international collab. Nikizungumzia best international collab, sawa, kuna collab ambazo Harmonize amefanya, lakini kwa hii hapa ni best international collab. Kwa sasa hivi ninavyokuambia huko nchini Marekani, Harmonize amekuwa akitajwa sana midomoni mwa watu na kuna baadhi ya online radio zimekuwa zikipiga ngoma zake sana, na kuna kama unafuatilia mtandao wa Instagram, katika kurasa ya Instagram ya Harmonize ameweza kuposti moja kati ya online radio na piga ngoma yake. Lakini ukiachana na Harmonize, by the way, kulikuwa kuna maneno mengi sana kwamba Diamond amedrop kimziki, anafanya ngoma na wasanii wa Tanzania. Hali ambayo watu hawajazoea, washamzoea Diamond akifanya ngoma na wasanii wakubwa, lakini pia akivuka mipaka ndani ya nje ya Tanzania. Lakini by the way, hii hapa ameweza kuleta mtazamo tofauti mara baada ya video ambayo kwa sasa hivi inasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Rick Ross, rapper kutoka Marekani, akitaka kufanya kolabo nyingine na msanii Diamond. Kwa hiyo tutakuwa tuna, kama ikitokea hiyo kolabo ikifanyika, basi itakuwa ni huu mwaka umekuwa ni mwaka wa kipekee kwa sababu utakuwa unapata international collab kubwa zaidi kutokea katika miaka mingine. Tunaona kwamba Harmonize, ngoma yake I Made It ni moja kati ya track ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa kila kona ya nje ya mipaka Tanzania, nikimaanisha Afrika, nje ya Afrika, Marekani na sehemu kadhaa. Kuna watu wakitabiri kwamba huenda ngoma ya Harmonize ikaja na tuzo ya Grammy. We don't know but tunatarajia, lakini tunatamani pia kama Harmonize akileta tuzo ya Grammy Tanzania itakuwa ni poa sana, itakuwa ni kubwa sana kwa nchi yetu. Lakini tukija katika upande wa pili kwamba Diamond atakuwa akipiga kolabo, endapo akipiga kolabo baina ya Rick Ross, na tunakwambia kwamba atarajia kolabo nyingine kali kutoka kwa rapa wa Marekani Rick Ross, ambaye anapenda kujiita Rich Forever pamoja na Simba la Masimba Dangote baada ya mwaka 2017. Tunafahamu kwamba Rick Ross alipiga ngoma na Diamond mwaka 2017 na moja kati track ambayo iliweza kumtambulisha Diamond ki international zaidi na kuchanja mbuga na kujulikana duniani kote. Sasa Rick Ross katika IG story, nikimaanisha Insta story yake, ameshare video akiwa na CEO wa Belaire na kusema kwamba ana mpango wa kufanya project, nikimaanisha ngoma na wasanii wakubwa barani Afrika kama vile Diamond Platnumz, lakini na Stone Boy na kadhalika. Lakini tunataka kufanya project kubwa itakayozingatia Afrika katika nchi 12 tofauti tofauti. Tunataka watayarishaji, producers, lakini pia Wazulu na wasanii wakali. Huyo ni Rick Ross ambaye aliposti video katika IG yake, nikimaanisha Instagram yake. Lakini kwa kitu ambacho kitaweza kutokea by the way katika huu mwaka, kama endapo kolabo ya Rick Ross pamoja na Diamond, na jinsi alivyokuambia kwamba yeye anataka kufanya project ama ngoma na wasanii wa Afrika. Rick Ross amelenga sana Afrika na anavyokuambia kwamba atataka kufanya na Stone Boy, lakini Diamond Platnumz, lakini pia ma producers wa Afrika wakubwa wakubwa, hata kama sio wakubwa, lakini yeye hajataja ukubwa wa producer, lakini amesema kwamba anataka kufanya kazi na producers wa Afrika. Lakini pia ukija katika upande mwingine kwamba kufanya kolabo na wasanii wakubwa kama kina Bob Shmurda, kina Rick Ross na wasanii wengine wakubwa ni kuweza kuitambulisha pia soko la muziki wa Tanzania. Tunafahamu kwamba Diamond ashafanya kolabo na wasanii wakubwa kubwa zaidi ambao pengine ninaweza kukurejeshea. Alishawahi kufanya kazi na Omarion, tuna pale African Beauty, lakini pia tumeona no, amefanya kazi na Omarion African Beauty, lakini tumeona akifanya kazi na Ne-Yo I Want to Marry You, lakini pia amefanya kazi na Rick Ross, umeona. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Diamond. Kwa akifanya tena pia na Rick Ross itakuwa ni kolabo yake ya pili akifanya kazi na Rick Ross mwaka 2017. Ilitosha kabisa kudhihirisha kwamba Diamond ni msanii mkubwa zaidi mara baada ya kufanya kazi na Rick Ross, ambayo kikweli iliweza kumtambulisha Diamond duniani kote, kwa sababu ukizungumzia marapa wakubwa wa Marekani, basi Rick Ross ni moja kati ya marapa wakubwa zaidi wakubwa duniani. Lakini pia Harmonize pia the same amefanya collab na Bob Shmurda. Ni moja kati ya rapper ambaye kiukweli this year ama moja kati ya marapa kubwa ambao kiukweli anafanya poa sana nchini Marekani, lakini kumbuka kwamba ameshafanya kazi na marapa wakubwa huko, kina Quavo, kina Tekashi 69, kina Busta Rhymes, umeona ameshafanya kazi na kina Beyonce, kina Rihanna. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumeona huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kipekee sana endapo project ya Diamond ikikamilika, kwa sababu project ya Harmonize tulisikia Harmonize na Bob Shmurda, Harmonize na Bob Shmurda, lakini huu mwaka 2024 ameweza kuachia ngoma yake pamoja na Bob Shmurda. Lakini pia tunaambiwa hii leo mara baada ya Rick Ross kuweza kuposti katika Insta story yake kwamba anatamani kufanya kazi tena pia na Diamond. Mwaka 2017 alifanya naye, lakini pia mwaka 2024 anataka tena kufanya naye kazi Diamond Platnumz. Lakini sio Diamond pia, hata Stone Boy, msanii mkubwa Afrika, lakini pia ametoa walao kuweza kufanya kitu kikubwa na maproducers, kitu ambacho kikweli kitaweza kufanya muziki wa Tanzania kuweza kujulikana. Kwa hiyo Rick Ross tutarajie collab pamoja na Diamond. Lakini ukiachana na hapo, bwana DC Mwijaku aliweza kugusia mara baada ya ile video ambayo Harmonize aliweza kuposti katika page yake ya Instagram kuhusiana na moja kati ya online radio ikigusa ama ikigusia sana kuhusiana na collab baina ya Harmonize, Bob Shmurda lakini na Bien, lakini pia akaiachia ile ngoma. Kwa hiyo kitu ambacho Mwijaku aliweza kukiandika hapa, anakuambia kwamba niliposema hii ni international song, muwe mnaelewa maana halisi ya hit song kutoka kwa Nyamwika Grammy, see you soon. Kwa hiyo anakuambia kwamba kwa jinsi ambavyo collab Harmonize ameweza kuifanya baina yake na Bob Shmurda lakini na Bien. Kwa hiyo Watanzania kwamba aliposema kwamba yeye kuipa thamani hii collab na kuita international collab, na sio kwamba watu kwamba walimuona kwamba mtu ambaye hajielewi, hapana, alimaanisha. Kwa hiyo anatuambia kwamba see you soon Grammy, kwamba muda wote endapo tuzo za Grammy zikiweza kutajwa, basi Harmonize naye ni mojawapo, kwa jinsi ambavyo Mwijaku alisema kwamba Harmonize naye ni mojawapo kati ya watu ambao wataweza kuja na tuzo ya Grammy. Kwa hiyo tuna kolabo ya Bob Shmurda, Harmonize pamoja na Bien, lakini pia tutarajie kupata korabo kutoka kwa Rick Ross pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi nakuachia wewe kazi mtazamaji, mwanafamilia Top Level, endapo kolabo zote zikitoka. Tunafahamu kwamba hii ishatoka tayari, kolabo ya Diamond pamoja na Rick Ross ikitoka, wewe utataka kulinganisha nani kaua katika international collab, Harmonize na Bob Shmurda, je Diamond na Rick Ross? Kwa hiyo kazi na kuachia wewe. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakupenyezea kistori kikubwa zaidi, lakini kidogo dogo, lakini kina ukubwa zaidi kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond. Harmonize kashapiga collab na Bob Shmurda, international collab kwa mwaka 2024, lakini pia Diamond kutarajia kufanya Diamond tunatarajia kufanya collab na Rick Ross kwa mujibu wa Rick Ross mara baada ya kuweza kuposti video akizungumzia kuhusiana na project ambayo anakuja kuifanya Afrika, na moja kati ya wasanii ambao anakuja kufanya naye ni Diamond Platnumz, lakini pia hajawacha nyuma maproducer wa Afrika. Kwa hiyo nilikuwa nakuletea story kuhusiana na hiki kitu kuhusiana na Harmonize kufanya kazi na Bob Shmurda, lakini pia Diamond kutarajia kufanya kazi na Rick Ross. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina mbwembwe, nisikuchoshe, kazi ni kwako. Nenda pale mjini YouTube, search Top Level, subscribe, like, share, achia comment. Ukifanya hivyo, mwana familia wa Top Level. I'm signing out. Bye bye.